Okay, wase wangu mambo vipi? Huyu ni msanii Dpasha, Dpasha Wazuri Pekee. So kama Dpasha Wazuri Pekee, hii ni show ambayo ninakuletea inaitwa Ushuhuda Wako Show. Itakuwa bab kubwa, itakuwa show bomba, show kubwa sana. So nataka mjue Dpasha ni nani? Dpasha alianzia wapi kimziki? Mfuatilie ili upate kumuelewa. Kwa sababu kipaji cha muziki ambaye nimekuwa nao ni zaidi ya miaka zaidi ya 12. So nimekuwa nikihustle hapa underground, lakini imefika time ambayo nataka nijitokeze waziwazi kwenyu nyinyi marafiki zangu katika mitandao zote. So ukiendelea kufuatilia show yangu utapata kujua huyu Dpasha ni nani, maana Dpasha alianza na nyimbo za secular. Dpasha saa hii anapiga mziki ya gospel. So nataka umfuatilie moja kwa moja, nitakuwa nakupromoshia vitu bomba kali zaidi ili uweze kufuatilia vile nitakuwa nikielekea katika performance zangu na utapata kunielewa mimi nani. So kama vile ninavyosema hivyo, kuna nyimbo ambayo inaitwa Ushuhuda Wako. Nyimbo hii nilifanya na msanii ambaye anaitwa Zay Wajumbe, tulishirikiana kwa pamoja. So nitakuwakilishia ili hiyo ngoma uweze kuipata, maana hiyo ndio itakuwa inashikilia kichwa sana haswa sana katika hii show ya Ushuhuda Wako. So mwenzangu nafikiri ataweza kunidondoshea hiyo kitu na tutaona iko vipi.
Gamba Productions.
Umbali Mungu amenitoa, ni mbali sana mahali nimefika mimi, hautaelewa, nimetoka mbali sana na wazazi wangu na mandugu zangu, tukafika mahali hapa Kenya, nikajifunza lugha, nikaanza muziki. Nilipotambua kipaji changu, nikakutana na rafiki akanisaidia, tukafungua studio, tukaanza mdogo mdogo, tukaanza kuimba pamoja tukimsifu Mungu. Mungu wangu akanibariki na mke na mtoto moja, pia Mola akanipa huduma, natoa ushuhuda.
Nikikueleza mbali Mungu amenitoa, utafahamu. Nikikueleza mbali Mungu amenifikisha, utaelewa. Sikiza. My testimony, my testimony, ushuhuda wangu, my testimony, my testimony, ushuhuda wangu. Mwanzo kuzaliwa kwangu mimi 1990, nashukuru Mola amedumu pande wangu, ndo ushuhuda wangu. Kwenye maisha panda shuka, alinihifadhi mimi kwenye masomo nikafika pale, o mwenzio kasarenda, nikapiga tuo kwenye life hapa kule, nikapata ndoa wenzangu, nilifurahi nilipoanza kazi ya muziki. Nilikuwa kwa dunia, nikapatana na mandugu zangu, nikaanza kumfuata Yesu. Asante Baba kwa kazi umenipa, unisaidie Baba, oh ai, ninashuhudia. Nikikueleza mbali Mungu amenitoa, utafahamu. Nikikueleza mbali Mungu amenifikisha. Sikiza. My testimony, my testimony, ushuhuda wangu, my testimony, my testimony, ushuhuda wangu.
Kila mtu ako na ushuhuda, ushuhuda.
Inawezekana Mungu amekutoa mbali, siwezi nikajua. Inawezekana mengi umepitia, siwezi nikaelewa. Kupitia ushuhuda wako utanijenga mimi, kupitia ushuhuda wako ndugu, utamujenga mwenzako.
Usifiche ushuhuda wako, usifiche ushuhuda wako, wewe jenga mwenzako leo, msifu Mungu hadharani.
Ukinieleza mbali Mungu amekutoa, sitafahamu. Ukinieleza mbali Mungu amekufikisha, sitaelewa. Sema ushuhuda wako, ushuhuda wako. Ukinieleza mbali Mungu amekutoa, sitafahamu. Ukinieleza mbali Mungu amekufikisha, sitaelewa. Sema ushuhuda wako, ushuhuda wako.
Kila mtu ako na ushuhuda, ushuhuda.
Wajumbe.
Okay, so wasee, hiyo ndio ngoma yangu ambayo nimesema ni ushuhuda wako.
Mwenye alikosa kupitia changamoto.
So marafiki zangu katika mitandao zote, endelea kufuatilia, endelea kutaka kujua zaidi kuhusu Dpasha, maana nitakuwa nikikuporomoshea vitu zangu nikishuhudia moja kwa moja.
Hata Ibrahimu alipitia. Ndio hakuwa msanii lakini alipitia, si alipitia kupata hata mtoto. Huyo kwa anamshukuru mzee.
Nitaanzia zile nyimbo za secular, nitakuwa nikikutolea vile nilivyoanza mpaka pale nilipofikia, mpaka sasa mahali ambapo nimeweza kufikia katika nyimbo zangu za injili ambayo ni nyimbo za gospel.
Na maisha alikuwa amelose hope. Mambo ya mtoto, maana unaona hata anaambia Mungu alikuwa anasema Alafu Sara huyu.
So asanteni sana, pongezi sana, endelea kunifuatilia.
Sasa Sara mama huyu amezeeka hivi. Inamaanisha aliona Mungu ako na mpango ya mtoto.
Wakati mwingine next time nawapromoshia kitu kingine. Thank you.
Kuna vitu ingine Mungu.